Kuwa Musa naye akaambiwa mwite Mungu Yehova.
So unamaanisha Yesu na Mungu wako na tofauti gani? Sababu na Muhammad, nipe tofauti ya hao watu watatu. Kuna kitu uelezi mzuri, nipe tofauti.
Yesu Allah ya Yesu na Muhammad
Nasema Mungu Eloi, Muhammad na Yesu,
na Mungu. Aya, mpe maiki.
na uniambie Mungu wako anaitwa nani? Usiniambie ni Mungu tu.
Alishakwambia
Katika Biblia hakuna hala.
Allah, mpe maiki sasa. Sasa tushaelewa kwa upande wangu sasa kama Muislamu, because ameuliza Muislamu na Muislamu kitabu chake ni Qur'ani, kitabu cha Biblia ndio chako mchungaji. Kwa hivyo umeuliza, je, mimi Muislamu Mungu wako anaitwa nani? Kwa mujibu wa Qur'ani nikajibu anaitwa Allah, jina yake ni Allah. Sasa wewe ndio ungeniambia hapana, sio Allah, kwa mujibu wa Biblia anaitwa hivi, ndio niamini, because kitabu yako Biblia, yangu ni Qur'an, na nimejibu kwa upande wangu. Sasa upande wangu wa Mungu nishajibu. Anauliza tofauti ya Muhammadi na Yesu na Mungu, tofauti iko wapi? 61:6 Qur'an.
61 aya ya 6.
Ama kwanza kidogo tu 471 Qur'an.
Sura ya 4 aya yake ya 171 inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Naam, ndio twende,
171 inasema hivi: enyi watu wa kitabu,
ndio wanaambiwa, enyi watu wa kitabu,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
msiende kinyume katika dini yenu, wala
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu
msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
ila yaliyo kweli. Masihi Isa mwana wa Maryam
Masihi Jesus the son of Mary
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
ni mtume wa Mungu na ni kiumbe
na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu
aliumbwa kwa tamko lake Mwenyezi Mungu.
alilompelekea Mariamu,
Hiyo tamko ilipelekewa Mariamu, na Yesu ni roho
na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu
iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu.
kama roho zingine.
Unaona, kwa hivyo huyu ndio Yesu. Je, Muhammad nani? 48:29 Quran.
48:29 kitabu kitukufu cha Qur'ani
Ananiambia nimtofautishie Yesu na Muhammad na Mungu. Twende sasa.
inasema hivi:
Ndio huyo Muhammad umeuliza habari zake.
Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Asante.
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tulia. Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu ni mtume wa Mungu, na kuumbwa kwake ameumbwa kwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, na ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kama roho zingine. Namaliza 3:45 Qur'ani, nimpatie pasta.
Sura ya 3 yake 45 Qur'ani.
Naam,
Hiyo inaitwa mafundisho bora. 3:45.
twende.
Mungu anasema hivi, inasema 3 yake 45.
Inasemaje? Ndiyo.
Kumbukeni aliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu,
Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
mali, asante, maliza.
Jina lake
Jina lake huyu atakayemzaa
ni Masihi Isa mwana wa Maryam.
ataitwa Masihi, anointed one, the chosen one, Jesus the son of Mary. Mpe mic.
Okay, umefanya vizuri, umenisomea Quran, umenisomea Biblia.
Umenielewa? Asante. Ndio.
Mimi nataka nikwambie ukweli sasa.
Sasa niambie ukweli.
Muhammad na Yesu chanzilishi chao ama baba zao
Aha. Ndio.
I think ni Abraham. Do you know that?
Najua kabisa.
Abraham alikuwa na bibi wangapi?
Alikuwa na bibi watatu.
Mmoja nani?
Moja Ketura, Hajiri na Sara.
Bibi wake wa kwanza ni mgani?
Sara.
Basi akiwa Sara, bibi wa pili hakukuwa bibi yake, alikuwa mjakazi.
Wewe na Biblia ni mkweli?
Ngoja, ninayo Biblia iko hapa, iko nayo.
Aha. Naam. Sasa ni haya.
Natembea na ngoja, simama. Akiwa na Hajiri mjakazi wake Abraham, Abraham hakujaribu kukaribia Hajiri, lakini wakati Sara alikaa akaona amekawia kuzaa na miaka imesonga,
Aha. Kabisa. Aha. Ndio.
Ndio.
Ninakuomba bwana yangu, ingia kwa huyu madam wetu, huyu anatusaidia hapa, uzae tusimamishie hii nyumba yetu.
Aha. Ndio. Aha. Ndio.
Bwana yake akamwambia, hautaona uchungu kufanya hivyo, nikifanya hivyo.
Ndio. Aha.
Akamwambia la, sitaona.
Ndio.
Lakini baadaye tunaona Mungu baada ya Ishmael kuzaliwa, ndio huo uzao sasa wa Muhammad.
Ndio. Mhm. Naam. Aha.
Kwa hiyo hapo tuko pamoja.
Kweli kabisa.
Baadaye Mungu alitokea Abraham akamwambia, wakati alimtolea dhabihu, ya kwamba mimi nitakupa mtoto naye atatoka kwenye kiuno chako, na huyo mtoto baraka zote zangu zitapitia kwake, uzao wote wangu utapitia kwa huyo mtoto.
Aha. Ndio. Aha. Mm. Naam. Naam. Aha. Naam. Eh. Aha. Ndio. Aha.
Abraham akamwambia, itawezekanaje na sisi tumeshakuwa wazee?
Mm. Ndio. Aha.
Si Mungu akamwambia mpaka huyo mtoto atapatikana.
Ndio.
Na baadaye si alizaa mtoto, akamwambia mkeo Sara atabeba mimba na atakuja kuzaa kijana, na jina ilitoka kwa malaika wa Bwana.
Ah. Ndio. Ah.
Akamwambia jina ni Isaka.
Wewe kidogo tu, kuna mahali umeteleza. Kama Mungu alipomwambia Ibrahimu, alipolilia Mungu amwambia, hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani kwangu ndio mrithi wangu.
Ya.
Mungu akamwambia, huyo sio mrithi wako, bali atakayetoka kwa viuno vyako ndiyo mrithi wako.
Mali huyo ya na ni nani?
Swali lakuja hapa, between Ismail and Isaka, nani alitoka kwa kiuno cha Ibrahimu?
Isaac.
Eh?
Isaac. Sababu Ibrahim, simama mtumishi, simama mtumishi.
Twende polepole, twende polepole. Nasikiza.
Ishmael alikuwa amezaliwa.
Ngoja ngoja kidogo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wakati huo Mungu wakati Ibrahimu analia kwa Mungu, hakuwa hana mtoto. Mwanzo 15:1. Hebu sikia.
Hakuwa na mtoto sawa.
Mpe asome Mwanzo 15:3.
15 andiko lake la tatu Mwanzo.
Twende.
Haya, inasema hivi: Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao,
Inasema nini? Ehe. Tazama. Ewe Mungu hukunipa uzao.
na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Ehe. Ndiyo. Sawa.
Nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu
Ehe. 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 Eh.
hata kurithi,
Huyo ilikuwa ni Mdameski. Ibrahimu alikuwa akikaa naye kama mfanyikazi. Alimwambia huyu atakuwa ni mrithi, akamwambia huyo hatakuwa mrithi wako. Twende.
huyu hata kurithi.
Na Ibrahimu akasema hukunipa uzao, sina mtoto na manake imeenda. Twende.
Inasema bali atakayetoka katika viuno vyako
Eh. Atakayetoka katika viuno vyako Eh.
ndiye atakaye kurithi.
Swali, Ibrahimu atakayetoka katika kiuno cha Ibrahimu, huyo ndio mrithi wake. Swali, kati ya Isaka na Ismaili ni nani aliyetoka katika kiuno cha Ibrahimu?
Haya, mchungaji, nafasi ni yako.
Mimi naongea hata mbingu ikinisikiliza.
Ndio.
Mtoto aliyetoka kwenye kiuno, wote walitoka kwenye kiuno cha Abraham, but yule alikuwa chosen awe njia ya watu wa Mungu alikuwa ni Isaac.
Eh. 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 Naam. Andiko
Ndio alimwambia, soma Genesis 17.
mpe asome.
Nipe Biblia mimi nijisomee, sababu unaweza rukaruka mistari.
Haya. Aitwa mchungaji.
Tusome Mwanzo 17.
Haya, soma Mwanzo 17 ngapi?
Nataka kuanza 15.
Haya.
Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkewe utamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa. Mama wa nini?
Wa mataifa
Wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
kabisa.
Katika Biblia nataka unionyeshe mfalme mmoja.
Naam. Aha.
Tunaona Daudi, tunaona Sauli, tunaona akina Yehoshafati, wote wanatokana na huu uzao.
Mm. Naam. Mm-hmm.
Nionyeshe mfalme mmoja ambaye ametokana na uzao wa Hajiri. Wacha niendelee kidogo, wacha niendelee kidogo.
Haya.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni.